Shalom, shalom mpenzi mtazamaji wa Sabora TV, na hapa niko na mtumishi wa Mungu ambaye naamini utabarikiwa kumsikia na naamini utabarikiwa kwa jinsi ambavyo Mungu anamtumia kwa maeneo tofauti na hasa kwa huduma ambayo ameibeba. Mtumishi wa Mungu, shalom shalom.
Shalom, ni njema kabisa.
Habari za uzima, unajisikiaje usiku wa leo kwa mahali hapa?
Shukuru Mungu.
Watu waweze tu kufahamu majina yako na pia nafasi yako na pia umewaleta hapa kwa ajili ya tukio gani?
Naitwa Catherine Peter Sese na mimi ni mlezi wa Umwema Worship Ministry. Tuko mahali hapa tumekutanika kwa ajili ya chakula cha jioni, lakini Waswahili wanasema chakula cha hisani.
Chakula cha hisani.
Chakula cha hisani kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya project tuliyonayo mbele yetu mwaka 2024 na hapa mwanzoni.
Lakini pia kuna watu inawezekana wanasikia UMWEMA Ministry lakini hawajafahamu UMWEMA Ministry ni nini. Unaweza kuwafahamisha kidogo?
UMWEMA Ministry ni kikundi cha vijana waimbaji kutoka jijini Mwanza, lakini na nje ya Mwanza, kutoka kwenye makanisa ya Kipentekoste ambao wameungana pamoja kwa ajili ya kumtumikia Mungu, wakiwemo waimbaji pamoja na wapiga vyombo vya muziki.
Sawa sawa.
Yeah,
Hiyo ndio maana halisi ya UMWEMA Ministry.
yeah, UMWEMA Ministry.
Umetukusanya hapa kwa ajili ya chakula cha usiku, lakini pia nimeona kumekuwa na risala fupi. Unaweza kutufahamisha kuna nini mbele baada ya hapa?
Kwa UMWEMA Worship Ministry kama ulivyosikia walivyoelezea, mwenyekiti alivyoeleza, yapo malengo. Kila mtu ana malengo, malengo ya karibu na ya muda mrefu. Kwa hiyo yapo malengo ya timu, lakini pia ipo project mbele yetu ambayo tunaelekea, na hiyo sana ndio imefanya tuwepo mahali hapa.
Najua kumiliki kikundi ama kuongoza ama kuwa mlezi katika kikundi kikubwa namna hii kuna changamoto nyingi. Changamoto moja tu ambayo unaweza ukashare na watu ambao wanakutizama kupitia Sabora TV.
Changamoto ni nyingi, lakini kuna namna fulani zikiwa hazipo mimi naona sijakamilika. Yeah, nani nawapenda vijana sana, nawapenda vijana, lakini vijana wangu hawa ni watukutu, ni watukutu sana, na nadhani kuna muda tunakuwa serious, kuna muda tunataniana, lakini kitu ambacho kikopo kinakuwa kama ni changamoto ni kwa sababu nimekuambia kwamba wanatoka madhehebu tofauti, nini, makanisa tofauti na makanisa tofauti.
Ndio, ndio. Kwamba ni watukutu. Yes, makanisa tofauti.
Kwa hiyo unakuta kazi zetu wakati mwingine zinaingiliana na ratiba za makanisa. Sasa kwa sababu inaingiliana na ratiba za makanisa, inabidi waache waende. Kwa mfano hapa sasa hivi hao unawaona ni wachache, wengine hawapo, yeah, wako kwenye makanisa yao, kuna shughuli ambazo zinafanyika yao nyumbani. Huwezi ukamtoa mpiga keyboard kanisani wanamkesha ukamwambia eti kuna dina, hapana. Kwa hiyo ipo, lakini kwa sababu natumia hekima na najua position, namwacha kwanza kae kanisani. Lakini kuna wale ambao tunazungumza na wachungaji wanakubali kwamba okay, kuna hiki na hiki na hiki, anakwambia sawa, basi aende au hapana, asiende. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni hiyo, hata tukialikwa, kwa mfano tumepata mialiko ya kufanya, sasa pengine unaenda na wachache kwa sababu ya mwingiliano wa shughuli za kanisani pamoja na
Najua wakati unafikiria kuanzisha UMWEMA Ministry na kuwa mlezi wa kikundi, kuna malengo ambayo ulikuwa umepanga na ulikuwa umekusudia. Unaweza ukashare tu na sisi kitu gani ambacho unajivunia kuwa na timu hii ya UMWEMA?
malengo.
Kitu ambacho unajivunia kuwa na hii timu ya UMWEMA ambacho unaweza ukamwambia hata mtazamaji kwamba unajivunia hiki kuwa na hii timu.
Kwa mimi naweza nikakwambia Mungu hakunipa mimi kipawa cha kuimba, hakunipa sauti ya kuimba, alinipa tu kufundisha neno la Mungu, lakini napenda sana uimbaji. Kwa hiyo ni faraja yangu hawa, ninajivunia wao, ninawapenda, alafu kwa namna fulani wananikeep busy. Ya, wananipa uhuru bize ambao unataka kujua huyu ana changamoto gani, nisaidie, naye kama mama, kama mlezi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni hicho tu kwamba najivunia uwepo wao.
Anaitwa Catherine ambaye ni mlezi wa UMWEMA Ministry na tumejaribu kuzungumza naye machache kuhusiana na UMWEMA Ministry, amesema ambayo alikuwa nayo na Tumeshare naye machache kwa ajili ya kutambua UMWEMA wanajiandaa kufanya kitu gani, lakini pia wanafanya kitu gani, lakini pia tumepata kufahamu UMWEMA wanafanya ama wanahusika na kitu gani. Niseme tu ya kwamba tunakushukuru sana, lakini wakati mwingine tukutane tena tuweze kuzungumza na tuweze kuona matukio yanayoendelea kupitia UMWEMA Ministry.
Yeah, tunayo mengi, tunayo mengi. Tarehe 28 tunaenda Dodoma.
Ndio.
Yeah, tarehe 28 tuna mwaliko wa kwenda Dodoma.
Wow, umeenda Dodoma.
Tukirudi kutoka Dodoma, tuna event inakuja mwezi wa kwanza, tarehe 13 mwezi wa kwanza, na naomba uwepo,
Okay. Bila shaka mimi ni nani hata nifike maeneo haya. Bila shaka na mimi nitapata nafasi ya kuweza kushiriki na kuwepo na kukuletea matangazo ya moja kwa moja kabisa kwenye matukio yote yanayofanyika UMWEMA Ministry.
naomba uwepo.
Acha tu nikwambie kwamba endelea kufuatia Sabora TV uendelee kupata habari na update mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia kituo chako cha Sabora TV. Ni Sabora TV, mimi wako mtangazaji Mr. SPN. Tukutane wakati mwingine tena. Bye bye. Enjoy your time.